Karibu. Leo tunayo mada inayosema hivi: aina 11 za wanawake ambao utakutana nao ukiwa kitandani mnafanya tendo la ndoa. Inawezekana ni jambo la kusikitisha au la kushangaza au la kufurahisha kwamba unakutana na aina fulani ya mwanamke mkiwa mnashiriki tendo la ndoa. Wenda ni mwenzi wako, mchumba wako au ni binti fulani, wewe kama una tabia fulani za kutoka nje. Na ukashangaa baada ya kufika kule chumbani, unashangaa kuna mambo ambayo huyaelewi kabisa. Oh, mara unang'atwa, mara oh, unapigwa, mara kelele, mara nini. Utakuwa unajiuliza maswali, oh, what is this? Ina maana nini kimetokea kwenye maisha yangu? Mbona jambo la hivi linazidi kunisumbua? Oh, what is this? What I have met? Kwa hiyo kumbe wanawake wako aina nyingi sana. Na aina hizi ambazo tumezileta ni aina 11 ambazo ni aina ya wanawake ambao utakutana nao kitandani mkifanya tendo la ndoa. Aina ya kwanza kabisa ya mwanamke ambaye utakutana naye mkiwa kitandani mnashiriki tendo la ndoa ni yule anayepiga kelele sana. Kuna wanawake wengine utashangaa hadi mtaa wa jirani anasikiliza. Anasikiliza. Kama ikitokea aidha ni baba mkwe, mama mkwe amekuja kuwatembelea au anakaa nyumbani kwako, bora usishiriki jambo lolote kwa sababu itakuwa ni chanzo cha aibu. Au mgeni amefika, bora mwache kwa sababu itakuwa ni chanzo cha aibu. Kelele chungu mzima zitakuwa zinasikika kila mahala. Hii italeta sintofahamu, lakini wale pia wanakuwa na mzuka wa hali ya juu. Hawa ni wapiga kelele hadi mtaa wa jirani. Na kama nyumba haina singboard, sasa hiyo ndo hatari, kwa sababu utashangaa kila siku unakuja kugongea, au upo kwenye nyumba ya kupanga unakuja kugongea, kelele bana, mnatusumbua. Kwa lazima uelewe hivyo kwamba hiyo sasa ni aina ya kwanza ya wanawake mkiwa kitandani mkifanya mapenzi ambao wanapiga kelele sana. Lakini aina ya pili ya wanawake mkiwa kitandani ambao utakutana nao mkifanya au mkiwa mnashiriki tendo la ndoa ni wale wanaochoka haraka. Wale yani unashangaa wewe ni wa moto, au yawezekana yeye ni mpweke, au yawezekana anakuwa na mawazo ya mtu mwingine, kwa hiyo anashiriki na wewe kimwili lakini kihisia yuko sehemu nyingine. Au yawezekana wewe sasa una fujo zaidi, kwa hiyo unakuta yeye inabidi apoe, atulie, asiweze. Au yawezekana ana stress, ana msongo wa mawazo, ndio maana unakuta anakuwa ni wa vile kwamba yeye amechoka, anachoka mapema, hashiriki, hakupi support, hakuungi mkoto. Unakuta wewe sasa ndio unapambana mwenyewe kama vile uko mwenyewe kabisa unashiriki tendo. Japo wanashiriki kwa kiasi chake mwanzo mwanzo, lakini yani wako tuseme kama dormant, hawashiriki asilimia kubwa. Lakini aina ya tatu ya wanawake ambao utakutana nao na utashangaa pale mkiwa chumbani mnafanya tendo ni wale ambaye anapenda sana usafi kuliko kawaida. Kuna mwanamke ambaye ukijichanganya ukaingia kwake, hujanawa, hujapiga mswaki, hujafanya mambo ya usafi aidha kabla ya kuja kwake au mkiwa mnakuja kushiriki tendo, jua hapo sasa umesha mess up, na inawezekana aamue tu akuache hapo hapo au asifanye chochote na aondoke. Na hii ni aina ya wanawake ambao wanapenda sana usafi, na kama we sio msafi mwanaume, basi jua huyo lazima umkose. Lakini aina ya nne ya wanawake ni wale waoga. Wale wa wanawake waoga ni aina ya wanawake ambao mnapoingia kitandani au chumbani kufanya tendo, unashangaa yeye ni mwoga kabisa. Woga wao huwa unaanzia wapi? Yawezekana aidha ni bikra, hajawahi kushiriki tendo la ndoa, au yawezekana alifanya na akapata maumivu makubwa sana. Kwa hiyo sasa anaogopa kwamba oh my God, that is going to hurt me. Anakuwa anaogopa, hawezi akaonesha ushirikiano hata kidogo. Huyo naye ni aina ya wanawake ambaye utakutana naye mkiwa kitandani. Lakini aina ya tano ya mwanamke ambaye utakuta unakutana naye kitandani, nayejifanya kukataa, kumbe rohoni anapenda, ni wale ambao wenyewe wanahitaji kitu cha kuwapa steam. Kama ni mtumia pombe, mtumia vilevi, anaanza ana boost kwanza ili apate mzuka. Ni kweli alikuwa anahitaji, lakini inawezekana aidha kwa sababu ya tu aibu au kwa sababu tu ya kutaka aoneshe kwamba yeye ni mstaarabu au ni mtu anayejiheshimu, basi anakuwa ni kama anakataa kataa, lakini ni kataa kubali, kama nataka staki, nataka staki. Kwa hiyo ni aina pia ya wanawake ambao pia utakutana naye pale mkiwa au kitandani mnataka kushiriki tendo la ndoa. Lakini aina ya saba, aina ya sita ya wanawake ni wale wanaopenda matusi wakiwa kitandani. Wanapenda kuzungumzia matusi, maneno ya shit, maneno machafu machafu yanayohusu tendo, yanayohusu hali fulani, lakini yanaamsha hisia za kushiriki tendo la ndoa. Wanawake hao pia na wenyewe, yani usipoweza kumuongelesha uchafu, maneno machafu machafu yanayohusu tendo la ndoa, basi yeye anaona kabisa hapo hajafaidi tendo na wewe. Lakini aina ya saba ya wanawake ambao wao hawa na wenyewe ni hatari, ni wale ambao unashangaa asiye na imani na mapenzi. Yani they are hopeless romantic, hawana imani kabisa na mapenzi. Aidha inawezekana kuna situation fulani alishawahi kupitia kwenye maisha yake ikafanya asiamini, either alishawahi kusalitiwa au alishawahi kufanyiwa kitu fulani au alishawahi kuona movie fulani ikamtisha akasema oh my God, when I do this, this really will happen. Kwa hiyo kuna situation, either kuna situation fulani ishawahi kumtengenezea mazingira kwamba oh, nikiwa hivi yawezekana kuna kitu fulani. Kwa hiyo ni mtu ambaye hana imani. Kwa hiyo huyu lazima either umwandae kwa tabasamu au mtengenezee mazingira ya kumwandaa mpaka apate mudi ya kuja kushiriki tendo la ndoa. Lakini jambo, wanawake wanane ambao utakutana nao pale mnapokuwa chumbani mkitaka kushiriki tendo la ndoa ni yule mgeni katika mapenzi. Yaani huyu ina maana hajawahi kabisa kujaribu wala kufanya jambo hilo. Ni mgeni ambaye anahitaji aelekezwe kwa kila kitu na aelekezwe nini cha kufanya. Mwanamke huyu utashangaa yeye ni kama gogo, ina maana anataka ageuzwe jinsi wewe unavyohitaji. Style atataka ufanyiwe kila chochote kinachoendelea, anahitaji wewe umwelekeze nini cha kufanya, wakati gani na kwa muda gani. Na hii itakupa tabu sana kama mwanamume, lakini lazima uvumiliane naye, na wenda akishazoea basi atajifunza na atapata uzoefu kwenye tendo. Lakini mwanamke aina ya tisa ambao utakutana naye mkiwa kwenye mahusiano au mkiwa mnataka kushiriki tendo la ndoa ni yule mtongozaji jasiri, anajua nini anataka. Yaani wale tunawaita ni alpha female au alpha woman. Ni wale wanawake ambao wao ni jasiri, ni makonki, na usipokuwa makini yeye atakuelekeza na atakuongoza na atakutawala, atataka kile anachokihitaji mpaka ukitimize. Unashangaa wale wana hisia kali, wana mzuka wa hali ya juu na wana hamu ya hali ya juu ambayo imevuka ile mipaka. Kwa hiyo usipokuwa ni mtu ambaye unaweza, basi utashangaa na kukimbia, kwa sababu anaona hutoweza kufanya, au anaweza kufanyia kitu kibaya kwa sababu anaona kama unamnyima haja yake ya tendo la ndoa. Lakini aina ya 10 ya wanawake ambao utakutana nao mkiwa mnashiriki tendo la ndoa ni naye ng'ata na kukwaruza. Yaani unashangaa ni makucha, utatoka una mapele, utatoka una mikwaruzo, utatoka umeng'atwa. Na wengine unashangaa hata ulimi unaweza kung'atwa, mgongo na shingo linaweza ling'atwa, au kwaruze mgongo utoke, haufai kabisa. Sasa mkikutana na mwanamke wa hivyo, hiyo ni hatari sana. Lakini wanaume wengi huwa wanawapenda kwa sababu huwa kuna situation fulani na mzuka fulani huwa anamshoa. Lakini angalizo ni kwamba inapotokea sasa yeye akakufanyia hivyo, na wewe usimwache, lazima tafuta namna na yeye angalau mng'ate, japo usimuumize, lakini mtengenezee kwamba iwepo ile connection, kwa sababu anachokitafuta ni ile connection, ili uweze kuunganisha zile hisia ili ziweze kumpa ile haja anayohitaji kwenye tendo. Lakini aina ya 11 na ya mwisho ambayo natamani ijue, kwa sababu ni aina ya wanawake hatari na wenyewe, ni wale ambao oh my God, asiye na hisia zozote kabisa. Hii ni aina ya wanawake ambao ni kama yaani umeweka pambo tu ndani au mdoli tu, kwamba wewe sasa ndo inabidi uamue nini umfanyie ili aweze. Yaani ni mtu ambaye amekaa, amejisahau, amerelax na anaamini kwamba kitendo cha kufanya tendo la ndoa ni responsibility au ni jukumu la mwanaume. Kwa hiyo ye mwanamke yeye ni kukaa, aidha ni kulala au ni kufanya jambo lolote, mradi tu akuachie majukumu wewe mwanaume. Kwa hiyo kaa tafakari, chunguza, angalia, je, mwenzi wako ni wa aina gani? Na kama ukishajua hicho kitu, pia una uwezo wa kumfundisha uone kwamba wewe je, nini unakihitaji kwenye mahusiano ambacho angeweza kuboresha namna, kwa sababu hicho ni kitu ambacho ni asilia, amekijengeka na kipo na ni tabia ya mtu. Kwa hiyo kama ni tabia ya mtu, ili uweze kuibadilisha, unaanza kumfundisha taratibu namna ya kuweza kubadilisha tabia. Tofauti na hapo, basi utakuta unalaumu Na utakuta aidha unachepuka, utakuta unafanya maamuzi ambayo sio, aidha kumwacha au usaliti, umtenge au mlete migogoro isiyo hapa na pale, kumbe ni situation tu na ni aina ya mwanamke. Kwa hiyo wajue vizuri ili uweze kujua namna ya kuwahandle, kuishi nao, na ili mahusiano yenu yazidi kuwa ya baraka, mafanikio na ushindi, na ili muweze kupata watoto wa baraka. Mfanikiwe kila mahali, muwe wakuu na muwe mabilionea. Thank you. You will shine. You will be a shining star. Thank you for watching.